Shirika la hifadhi ya jamii NSSF lilipopoteza zaidi ya shilingi milioni 667 katika mikataba na benki mbili zilizoanguka hivi karibuni. David Kasembeli ana taarifa hiyo.
Kulingana na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu, shirika la hifadhi ya jamii NSSF ilipoteza kiasi cha shilingi milioni 667 kupitia usajili wa dhamana za kampuni zilizonunuliwa kutoka kwa benki ambazo zilianguka. Ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu inaonyesha kwamba NSSF imewekeza katika dhamana bila idhini kutoka kwa hazina ya kitaifa. Aidha, mfuko wa usalama wa jamii NSSF ulikuwa umepata kibali na idhini kutoka kwa mamlaka ya masoko ya mitaji CMA kuwekeza katika benki hizo mbili. NSSF iliingia katika makubaliano ya kimkataba na mameneja wanne mnamo Februari mwaka 2018 ili kufanya uwekezaji katika dhamana kwa niaba ya kampuni. Meneja mmoja alizamisha milioni 174.7 katika benki moja, wakati meneja mwingine aliwekeza milioni 160 katika benki nyingine. Wasimamizi wengine wawili walizamisha milioni 100 kila mmoja kwa dhamana za ushirika katika benki hiyo hiyo. Katika benki ya pili, mameneja wawili walipoteza milioni 90 na milioni 42.2 kwa dhamana ya kudumu iliyokusudiwa kudumu kwa miaka 5. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alionya kuwa pesa hizo haziwezi kupatikana tena. Kulingana na ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, utambuzi wa uwekezaji katika dhamana za kampuni zilizowekezwa na mameneja hao haukuwa wazi na hivyo basi michango ya wanachama iko katika hatari ya kupotea. Benki hizo mbili zilianguka muda mfupi tu baada ya kutoa hati zao za kibiashara. Hadi kufikia sasa, wawekezaji bado hawajarejeshewa uwekezaji wao. Mnamo mwezi Aprili, CMA iliwasilisha kesi za utekelezaji dhidi ya wajumbe wa bodi ya zamani ya benki moja nchini juu ya kushinda kusimamia suala la dhamana iliyoathiri wengi wa wawekezaji. Maelezo katika jarida la biashara la Septemba mwaka 2015 lilibaini kwamba wakurugenzi wengine walikuwa na udanganyifu wa taarifa za kifedha tangu mwaka wa 2006. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.